Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, na hapa hili jambo ni muhimu sana, haswa kwa wale ambao wamedumu muda mrefu katika maasi. Kadhalika waingia watu wa uraibu. Mtu asema mimi navuta sigara siwezi kuiwacha bwana. Haya maneno muhimu sana tutakayosoma sasa. Ama atumia marungi yale, sema siwezi kuyawacha, iko njia. Kadhalika anayetumia yale madude, unga ule na nini, Allah tuafu sote na tuongoze sote na ndugu zetu ambao wameingia katika janga kama hili. Iko njia ambayo lau kama utakuwa mkweli katika kuifuata, Allah atakuwafikisha kuachana nayo. Sikiliza maneno ya mwanachuoni Ibn Qayyim rahimahullah asemaje. Qala inma yajidu al-mashaqqata fi tarki al-ma'lufati wal-awaidi man tarakaha lighairi Allah, hakika si vinginevyo hupata mashaka katika kuacha vile alivyovizoea. Mtu kuacha kile alichokizoea hupata mashaka sana, na kile kitu ambacho amezoea kukifanya hupata mashaka kukiwacha. Yupi huyo? Man tarakaha lighairi Allah, yule ambaye atawacha si kwa ajili ya Allah. Eleweni vizuri. Kwa ikiwa kwa mfano umewacha kuvuta unga kwa sababu upate kazi ya kwenda Saudia, kisha ukaikosa kazi, wewe warejea kwenye unga, hukufanya lillah. Ikiwa ulifanya tu ili kumfurahisha mtu fulani katika jamaa zako, si kwa ajili ya Allah, wallahi ni ngumu sana kubakia sawa sawa, utarudi tu, sababu kuacha kwa ajili ya Allah. Na mimi naamini kuwa mtu akiwacha kwa mfano sigara lillah lillah, na mimi nawajua baadhi ya watu wamewacha lillah, pale pale asema kuanzia sasa atosha ya maasi, si maasi Allah subhanahu wa ta'ala jambo hili, na wakawacha na wakurudi tena kabisa. Alikuwa mkweli na Allah. Mimi namjua mmoja, Allah yarhamhu, mtu mzima, alikuwa akitumia sigara. Ye mwenyewe anihadithia, asema siku moja anaswali, kulikuwa na mvua, akaingia mtu mvutaji sigara mwenzangu, aingia msikitini, akawa amenyeshewa kidogo na mvua. Wajua mtu akivuta sigara akinyeshewa na mvua yuanuka vibaya sana, yuanuka kushinda beberu la mbuzi, nuka kweli kweli. Sasa akaswali ubavuni mwake, na yeye wavuta sigara asema mmeshindwa kuvuta pumzi. Asema nikawa najiambia kwenye swala, mimi hivi na waudhi watu namna hii, mimi kumbe nikivuta sigara, yani jamaa huudhika wakikaa na mimi namna hii. Wallahi baada hii swala siregelei tena. Sema pakti kwa mfukoni hapa sigara. Amaliza kuswali asema ndikunja nikaikata kata nikaitupa, na ndio ikawa siku hiyo hapo hapo ndio ikawa mwisho. Kwa nini? Amewacha kwa ajili ya Allah, nisiwaudhi waislamu wenzangu. Ukiwacha kwa ajili ya Allah utadumu katika kuacha lile jambo lilolizoea kwa ajili ya Allah. Kwani kuna mangapi ambayo tumeyazoea baada ya kujua kuwa ni haramu, haifai kufanya, tumeacha, na mtu akawacha siregelee tena. Kwa hiyo haifai, haifai, basi na wachana na. Asema amma man tarakaha sadiqan mukhlisan min qalbihi, ama yule ambaye amewacha kwa ikhlas akawa mkweli ndani ya moyo wake, lillah, kwa ajili ya Allah, fa innahu la yajidu fi tarkiha mashaqqa, huyu hapati katika kuacha kile anachokiwacha mashaka. Kuna watu wamewacha kuvuta unga lillah, wallahi hawakwenda kwenye rehab, amebakia nyumbani pale akapata tabu alizozipata mwanzo. Ndio hapa Ibn Qayyim anasema nini? Illa fi awwali wahlatin, pale mwanzo peke yake aweza kupata shida. Liyumtahan, ili apewe mtihani. Asadiqun huwa fi tarkiha am kadhibun, ni mkweli katika kuacha ama ni muongo.
Fa in sabara ala tilka almashaqqati qalilan istahalat ladhatan, akiweza kusubiri katika yale mashaka anayoyapata kidogo yale ya mwanzo, basi hubadilika ikawa ni ladha kwake yeye, mpaka yale mashaka yale hubadilika ikawa furaha. Alhamdulillah, Allah ampa furaha katika moyo wake, amewacha lillah. Kwa dhambi ukiiwacha kwa ajili ya Allah, wallahi Allah atakupa tawfiki utaiwacha. Lakini kuwa mkweli na Allah subhanahu. Usiwache kwa sababu watu wasema uwache. Watu tu wasema basi mimi nawacha kwa ajili ya watu. Wacha kwa ajili ya Allah. Na hii haimaanishi endelea basi, endelea mpaka iwe kwa ajili, ndio uache kwa ajili ya Allah. Saa hii unapojua kuwa ni kosa, uacha kwa ajili ya Allah. Usiwache kwa ajili ya watu, wacha kwa ajili ya Allah. Usiwache kwa ajili ya kazi, wacha kwa ajili ya Allah. Usiwache kwa sababu mkeo anakuambia uache tu, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukifanya hivyo kwa uwezo wa Allah utadumu katika misimamo ya kisawasawa. Lillah, mimi nawacha hii, wallahi nawacha leo ndio mwisho wangu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, namuogopa Allah. Kwa hivyo katika ilaji kubwa ambayo ni ponyo haina shaka ndani yake ya maradhi ya maasi ni mtu kuwa mkweli na Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe wacha, lakini uache uwe mkweli na Allah subhanahu wa ta'ala.